Ni saa ile niliathiriwa na uraibu wa madawa za kulevya.
Ah.
Niliingia nikiwa under 18 cause nilisainiwa Calif nikiwa high school.
Mm. Yeah.
Yeah, nikiwa kidato cha tatu. Nimekuwa hapa na pale, nimekuwa na mentor wasanii mpya na nimekuwa pia nikishughulika na EP yangu mpya.
Mm. Mhm. Aha.
Ya ndo nimeshadondoa single ya kwanza kwa hiyo EP inajiita Bazoo.
Aha. Bazoo ambao tutakwenda kuisikiliza baadaye.
Yeah. Yeah.
Alright, apart from that, umesikia hiyo vibe ambayo tumeingia nayo.
Yeah, nimesikia hiyo vibe, like hiyo vibe inanikumbusha kitambo, hizo enzi tulikuwa tunatesa mbaya.
What was different then?
Yeah. Okay, social media haikuwa kaa vile iko sahi.
Eh,
So I guess ukichezwa mainstream kama sasa ati mchezo mseto, kila mtu nchi nzima amenitambua.
eh, eh, amekutambua.
Hiyo ndio ilikuwa advantage. Ndio maana ukisikia hiyo ngoma inakupea hiyo mood ya hiyo time, yeah.
Aha. Yeah. Yes. Alright. Some of the good things ambazo unaweza sema yani kwamba ulifanikiwa kuvifanya na vinakufurahisha, unafurahia kuvikumbuka ni kama nini?
Yeah. Naweza sema ni kuperform kwa stages kubwa kubwa.
Mm.
Pia kushinda award Chaguo la Teeniez favorite new artist.
Mhm.
Na naweza sema pia kupatana na watu wazito, napatana na nyinyi hapa Mseto, nimepatana na mapresidents.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yeah, so ni favor, yeah.
Ah. Ah, president kama gani ulipatana naye?
Kibaki.
Mlipatana naye ile one on one kushikana?
Nilikuwa na perform kwa event alikuwa, so nilimsalimia, niliget chance ya kumsalimia.
Aha. I see.
Yeah.
Hey, Jimwat, wakati ukianza ulikuwa kaboy fulani kadogo, jamaa alikuwa anasema, "Eh, wazee boy mdogo na ameingia kwenye game."
Noma.
Yeah.
At that time uliingia ukiwa under 18, right?
Niliingia nikiwa under 18 cause nilisainiwa Calif nikiwa high school.
Mm. Yeah.
Yeah, nikiwa kidato cha tatu.
Wa.
Yeah.
Na wazazi wakasema tu it's okay you can.
Hawakuwa wanajua, si unajua wewe unafanyaga ile kitu holiday pekee, but ile walijua kulikuwa na understanding between family yangu na familia ya kina Clemo, nitaifanya officially nikimaliza shule.
Aha. Mm. Aha. Ah.
So ngoma zingine zilitoka baadaye.
Ah.
Yeah.
So wakati ukiwa shule na uko na jina yani umetrend yani unatamba huko, ulikuwa unatreatiwa vipi na wanafunzi wenzako?
Nilikuwa hiyo ni, yani ilikuwa ni one of the best times.
Aha.
Alafu ilikuwa wacha hata respect kutoka students hadi walimu, kama mwalimu wa English na mwalimu wa Kiswahili alikuwa ananiambia hiyo line huko shika hiyo line iko sawa.
Eh. Ah. Aha. Ah. I see.
Yeah.
Ah, classmates watu ambao mlikuwa nao shule moja, mmepatana nao labda wako vipi, wako wapi, wanakwambia nini sasa hivi?
Yeah, tumepatana nao.
Mm.
Kuna mmoja anajiita Bulls Empire, alikuja kufungua studio, niliwork na hiyo studio for some time.
Mm. Aha. Aha.
Hao wengine si upatana kumentor wale students wako kwa hiyo shule. Kama sahii Chinga Boys, Chinga Boys iko huko Nyeri, Othaya.
Shule gani? Aha. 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 Aha.
Tulikuwa na mentorship program kurudishia shukran wale walimu walitufunza na pia kushika mkono hao vijana wako kwa system sahi.
Aha. Eh. I see.
Yeah, so kuna Chinga Boys alumni inaendelea.
Ah.
Tulikuwa tunajiita Barak.
I say Barak.
Ilikuwa ni kama army camp Barak.
Okay, so I'm sure with all the success and all the moments, lazima pia kuna zile moments ambazo unaweza sema, hey, nilikuwa na jina but this I wish I knew this, I wouldn't have done it.
Yeah. Yeah.
Nipe hiyo moment. Ama kitu gani ambacho unasema I wish, I wish.
Naweza sema ile moment, not necessarily ku regret, but ile moment ilikuwa ni painful, ni saa ile niliathiriwa na uraibu wa madawa za kulevya.
Mm. Mm. Ah.
Na specifically nikisema madawa za kulevya watu hufikiria sana mbali, but yangu ilikuwa tu ni alcohol.
Mm. Ah.
So addiction ya alcohol ilikuwa imenidestroy ya career sana. Yeah.
Okay, so how did you get yourself into alcoholism?
I'd say it's peer pressure.
Mm-hmm.
Na since vile umesikia nilianza nikiwa mchanga sana.
Mm.
Ukiwa form 3 bado una uoga uoga.
Mm-hmm.
So nikienda kupanda stage hata kama ni university ninababaika.
Aha.
But sasa chini ya maji nikagundua nikikunywa kidogo napata confidence kidogo kidogo.
Yeah. Ah.
Kidogo.
Saa kumbe ilikuwa ni shida cause kulingana na genes za kila mtu, kila mtu ni different.
Mm-hmm. Yes.
Kuna mtu anaweza control ulevi yake, lakini yangu singeweza.
Uh-huh.
Sasa kutoka kuperform mara kaa moja kwa mwezi ikakuwa na perform kila weekend ama mara mbili kwa wiki, ikabaki na kunywa zaidi cause nimeshazoea kukunywa ndo nipande jukwaa.
Ah.
So nikakam kuwa addict.
Walala. Kwa hivyo wewe ukianza kuitumia ilikuwa unaitumia kuondoa uoga.
Kuondoa uoga, na pia si unajua ukiwa mdogo unajiambia ni starehe cause inakaaga fun.
Eh?
But ilikam ikani affect negatively sana after a long time, yeah.
I see. So ulikuwa ukiingia pale stage hujajikuta kwamba umepiga blunder kwa sababu ulikuwa high?
Nimewahi unapata unasahau mistari zako, lakini saa kitu ilikuwa inachangia, mziki ni famous, so mafans wanaimba, Hadi wewe
Eh.
Una vibe, eh?
una vibe tu na mafans hawashikanishi, but after hiyo show unajiuliza maswali mingi sana.
Okay, so alcoholism is one of the things ambayo unaweza sema kwamba yani ilikuathiri.
Yeah, iliniathiri na imeathiri pia watu wengi sana. So mi naweza sema kuwa kama msanii kioo cha jamii, ndo nilicome up na foundation inajiita Jimwat Solo Foundation.
Aha.
Tuna mentor watu juu ya addiction and recovery.
All right.
Yeah.
He, Karema. Umesikia mahali Jimwat ametoka?
Manze.
Wakati wa under 18 ulikuwa under?
Akiwa under 18?
Eh.
Nilikuwa maybe 10 hapo.
He, bonge la huyu sasa ndio ulikuwa unamuimbia.
Yeah.
By the way, acha nikwambie, unajua sisi tukiwa wadogo.
Eh.
Hey, sijui kwanza tulikuwa tunasikia ati Jimwat tunaona huko home.
Eh?
Unasema, "Wuu, sisi tuko na msanii nyumbani."
Oh, alikuwa kwenu eh?
Hey.
Kwenu wapi?
Huko kwetu mali nimetoka, atasema mali ametoka.
Haja sizungumzi wapi? Kabete.
Eh.
Eh?
Huko imeanza na K, so ni Kabete, Kikuyu huko.
Eh, eh, eh.
Oh, hizo ma area.
Lakini sasa swag ya kina Karema wanasemaga K-Town.
Eh.
Ah, K-Town. So,
K-Town.
Yeah.
So ulikuwa ukisikia
Ah, sasa tulikuwa nasikia ni kama yani mmoja wetu, tuko proud, tuko na msee.
eh. Ah, that's nice.
You know, we have someone who's young na ako huko nje na anatuwakilisha kama area code.
Ah.
Yeah.
Sasa nisamee kwa kurudia hii kitu. Na kitambaa ilikuwa haikuathiri kupenda ngoma za Jimwat ama kuonesha kwamba unazipenda kwa jamii?
Sasa
Ama ilikuwa unaziimba kisiri kwa bafu?
hapana, unajua mki grow up really hakukuwa na hizo mambo za alafu utakuta ngoma zilikuwa zinachezwa kama bom bomba, like ni vitu hazinge kupita really.
Stories za vitambaa. Yes.
Na hakukuwa na hiyo unless tu tukienda church ndio mnaimba nyimbo za kanisa, but huku mtaa ngoma ni zile zile, yani zinapigwa kote.
Aha. Karema. Sasa ulikuwa unampenda sana siku hizo. Eh? Did you ever get a chance to meet him?
Never imagine.
Today is the first time.
This is the first time I meet him.
Oh God. Hebu
This is the first time I see him.
ngoja, yani kuanzia kumuona kwenye mitandao, kumuona, kumsikia kwenye radio, TV, leo ndio first time umepatana naye.
Imagine.
How does it feel?
I'm happy. Actually, nikiwa nimeketi pale nilikuwa najiambia, yani for the first time I meet this guy.
Imagine. Na ni wa K-Town kama wewe.
Imagine.
Yeah, unajua hiyo time
Imagine. Si tulikuwa tunapewa tu story.
Yeah.
ukishakuwa famous, kitu ya kwanza mtu uhama mtaani. So sasa hiyo ndo nilidiscover California, Nairobi West, wapi, nilikuwa tu hizo mitaa.
Ah.
Yeah.
Eh. Jamani msikilizaji, unapata hiyo kumbukumbu? You can call in mazee. Kama una kumbukumbu ya Jimwat mazee. Jimwat siku hizi unajua anaburudisha, anahamasisha pia. Is showing the right way. Vijana anaonyesha yani hii njia ukipita matokeo yake ni haya. So unaweza ukapiga simu pia ukainteract na Jimwat. Kumbuka na ngoma mpya inaitwa Bazoo. Utapata kuisikia muda sio mrefu. Hii ni Mambo Mseto.